Akasema ya kwamba mimi nauza yule mtoto.
Vipi watu wangu, natumai kila mtu ako freshi, pia mimi niko freshi, namshukuru Mungu kwa pale ametoa pale tumefikisha. Siku ingine tumetoka airport na venye nilikuwa nimewaahidi, daktari alikuwa amerequest wapatane na Ndunge na tayari tushafika place yenye daktari alikuwa ameniambia tukuje. Na ukiangalia mi sitaki, sikuwa nataka ukalishe huyo mrembo wetu na nini. Mrembo, Nairobi umesema hakuna mvua, si ndio?
Hakuna.
Daktari, mimi ndio huyu. Umeni request nikuletee msichana wako na sisi ndio hao tumekuja.
Ndio.
Sijui kama unaweza karibia hivi sababu ya sauti.
Asante.
Hivyo. So daktari, sasa wewe ndio umetuita huku Mombasa.
Ndio.
Mi nilikuwa nimekuja mbeleni na ukarequest msichana wako akuje.
Ndio.
Na amechukua flight all the way kutoka Nairobi amekuja. Na nimeenda pale airport nimemlaki. Nikamwambia uko na good news. But sasa sijui nini yenye umemuitia.
Yes. Yes. Ndio.
So naweza taka umwambie mazuri yake ni gani.
Asante. Mary, unaendelea vipi?
Mimi niko salama nashukuru.
And I think tutaongeza sauti kidogo sababu ya environment hapa nasikia kuna makelele kadhaa.
Okay. Natumai Nairobi kukwema.
Kwema.
Asanti, asanti. Nashukuru Mungu kwa kukuwezesha kufika mahala hapa kama jinsi kijana yangu alikuwa amekuita na ukatimiza ahadi kama hiyo.
Ndio.
Najua una maswali mingi. Aswa daktari anaweza kuwa ameniitia nini? Aswa daktari anaweza kuwa ni nini haswa hiki kimemfanya? Najua kwako ni mshtuko.
Ndio.
Haujui ni mambo mazuri ama ni mambo mabaya. Iwapo ni surprise tu. Na hakika ni kwamba ninataka nikwambie kwamba ninayo mazuri kwako.
Wow.
Ninayo mazuri kwako.
Unajua daktari time uliniambia nimpigie, nilimpigia nikamwambia mambo poa.
Ndio. Ndio.
Nikamwambia unaweza kuja Mombasa saa hii saa hii. So I think alifikiria nikaa ni jokes.
Ndio.
So I think time nilimwambia daktari ndiye anakuhitaji ndio alichukulia serious. Sababu nilimpigia nikamwambia unaweza kuja Nairobi saa hii saa hii saa hii ulipe flight ukuje.
Alichukulia.
Akaniambia Gidi wachanga mchezo. Sasa nakuja ni na Mombasa kufanya nini saa hii?
Naelewa, naelewa.
Na hakuna biashara niko nayo huko.
Ndio.
Akaniambia mara sijui hajai kuja, si ndio? Sasa time yenye nilimwambia daktari ndiye amesema, si ati ni mimi nataka ukuje.
Ndio.
Najua binadamu huwa anafikiria sometimes vitu zingine funny funny.
Ni kweli.
After amesikia tu nimesema daktari ndiye amesema.
Daktari, hey.
Yes.
Hata sikuharibu time.
Akachangamka.
Ni vizuri.
Akaniambia kama daktari ndiye amesema sawa. But sasa ingekuwa mimi ndio nimemwambia hakuna pale nimekutaja, kusema kweli nayo angekuja.
Ndio.
Na mimi sikuwa nataka either ikue biashara ingine ikakuja.
Hakika ni kweli. Ndio.
Nilikuwa nataka venye tu umeniambia na time nilimwambia hivyo, uzuri alirespond.
Okay, asanti, asanti, asanti.
Yeah.
Kabla niingie kwa swala kuu ambalo nilimenifanya nikuite hapa, naona ya kwamba babako anaendelea vizuri sana.
Anaendelea vizuri.
Asanti, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Pia upande mwingine kijana anaitwa nani? Bwanako amechanganyikiwa, amechanganyikiwa kwa nini? Umeweza kuwa na maongezi na yeye kwa sababu naona amechanganyikiwa zaidi.
Hakika kutoka ile siku nilikutana na yeye akanipa ile habari ya kuwa mtoto wangu alikuwa amezama kwa maji.
Ndio.
Kutoka hiyo siku communication, hataki kushika simu zangu.
Hakika ni kwamba ndio.
Communication imekuwa poor. Yaani hata mambo yenye hata ananiongelesha anashinda hata akinitukana. Yaani hatujakuwa sawa.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Hakika ni kwamba yule mwanaume ama bwanako kwa njia nyingine amejichanganya, amechanganyikiwa sababu hakika ajenda zake ambazo alikozokuwa nazo hakuna moja inaendana jinsi alivyokuwa. Na nakumbuka mwisho wakati tulipatana nilikuambia kwamba hizi zote anazokupa ni kitu ambacho alikuwa amekipanga kwa wakati. Haya yote ni mambo alikuwa ameyapanga kwa wakati.
Ndio.
Na ndio maana wakati kwa sababu kuja kwako ilikuwa mshtuko kwake. Hakuwa anajua kama utakuja.
Ndio.
Na haya yote kulingana na zile plans alizokuwa nazo, hakuna moja liliambatana na yale aliyokuwa nayo. Hakuna moja liliambatana Kwa sababu bado ule muda wa kujiprepare na kusema hakika hili na hili limetendeka, hakuwa na huo muda. Lakini kwa yote nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu huwa anaambia mtu jambo moja likitendeka lingine nalo litatendeka.
Ndiyo.
Na hauwezi jua kwa nini ulikuja ili likawa. Hauwezi jua kwa nini, pole. Hauwezi jua kwa nini Mungu alikuwezesha ukuje huu mwezi instead of December, hauwezi elewa.
Ndiyo.
Hivyo yote inakuwa ni mipango ya Mungu, yote inakuwa ni shughuli za Mungu, na kwa yote nashukuru Mungu. Hivyo Mary, kwa huu muda sitaki ni penye penye, nataka kwenda straight to the point.
Ndiyo.
Upande wako niko na swali, unaweza fikiria yepi ambayo ninayo?
Kulingana na vile uli request Gidi anipigie simu nikuje haraka. Nina uhakika yani ni mambo ambayo yatanipa furaha katika moyo wangu.
Okay, asante.
Sitaki iwe ni kama yani kuna mengine ambayo yatanifanya niwe na huzuni.
Ni kweli, ni kweli, hakika unayoyasema ni kweli.
Ndio.
Mary, siku ya mwisho tukipatana juzi nilikueleza kuhusiana na swala la mtoto ambaye mtoto uliambiwa alikufa akatowekea kitambo na akaenda, na isitoshe ukaenda ukaonyeshwa mto ambao ule mtoto alizama.
Ndio. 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 Ndio.
Natumai nilikueleza mengi ambayo sijui kama wewe mwenyewe ulienda ukakaa chini ukafikiria haswa nimekuambia nini. Wakati ulienda pale pia wewe mwenyewe ukapenda sana kujitoza kwa yale maji, na nikakwambia hiyo ilikuwa planned agenda, hiyo ilikuwa ni jambo ambalo limekuwa likipangwa kwa muda, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu ya kwamba halikutimia.
Ndio.
Nashukuru Mwenyezi Mungu ya kwamba hakuna jambo yoyote hiyo waliokuwa wanakusudia lilitendeka.
Ndio.
Na jambo kuu leo hii kabla hata leo hii, huo wakati nikakuhimiza ya kwamba mwanako ama mtoto wako yupo.
Ndio.
Nilikuambia vile na nikakwambia mtoto hako na mtoto ako sawa, hakuna mtoto wako aliyekufa.
Uliniambia Ndio. Ilikuwa yani ndio, yani hiyo ndio big news yenye kutoka nitoke majuu ambayo nilipata. Yani nilisikia furaha.
Asante. Ingawa huyu mtoto yupo, huyu mtoto ako katika mikononi mwa babako ama mikononi mwako ama mikononi mwa mtu wa familia.
Ndio.
Hakika nitaanzia kwa upande wa mbali sana, nikwambie hakika ajenda ya yule mtoto wako ama huyu mtoto wako, najua unaweza lichukua kwa uzito, lakini zaidi ya yote nataka isikue uzito kwako, kwa sababu yote mtoto yuko hai.
Ndio.
Na wakati nilisema nakuja upande huu wa Mombasa, kuna mambo mawili matatu ambayo nilikuwa nataka Mungu anielekeze, sababu nilielekezwa ya kwamba mtoto wako humu Mombasa.
Ndio. Mombasa.
Ndio huku tuliko, na ndio maana mimi nilitangulia nikakuja nikafanya investigation zangu, mambo yangu, my personal prayers, mpaka nikaweza kupata ufunuo wa yule mtoto. Hivyo mtoto wako yuko sawa, mtoto wako ako humu Mombasa, ambapo natumai mtoto wako nitakukabidhi yeye.
Ndio. We, daktari, unataka kumaanisha leo?
Mtoto wako nitakukabidhi yeye. Na bado kabla tufike, ndio mtoto wako, ndio mtoto wako utampata, mtoto wako utampata.
Unataka kumaanisha utanikabidhi mtoto wangu leo? Yaani hivi leo, hivi leo, leo. Kai.
Lakini kabla tuje kwa huyo mtoto, kuna mambo mengi ambayo yalitokea katikati.
Daktari.
Wakati ninasema ya kwamba mtoto yupo lakini hayuko katika mikononi mwako ama mikononi mwa baba ama any blood connection, namaanisha nini?
Yeah.
Huyu mtoto wako ule mnamo ambapo anasemekana alipotea, huyu mtoto alifanya kuuzwa.
Jesus. Mtoto wangu alifanya kuuzwa. Daktari, unamaanisha mtoto wangu alifanya kuuzwa? Haja sasa. Na mtoto wangu nilikuwa nimemwacha na baba yake.
So unataka kumaanisha, hebu nielezee zaidi juu hata mimi sielewi hii kitu. Mtoto wangu aliuzwa Mombasa.
Ndio, ndio. Mtoto wako aliuzwa. Ndiposa nakumbuka pale nyuma, nakumbuka nilikuambia ya kwamba nipe muda sababu huyu mtoto kuna mambo mengi ambayo yanaendelea.
Ndiyo, uliniambia, ndiyo daktari.
Hakika ni kwamba mtoto wako aliuzwa, bwanako akapokea alichokipokea.
Sasa unataka kumaanisha bwana yangu mwenye nilikuwa namtumia pesa kila siku, hiyo pesa hata haikutosha, ikabidi auze mtoto wangu, ikabidi amuuze ambaye ni mtoto wake, blood yake, ikabidi amuuze.
Ndio, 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 namaanisha hivyo. Ndio.
Sasa aje huyu mwanaume hata kai. Sasa utauza aje kai. He. Huyu mwanaume ni mwanaume wa aina, pesa zote nilikuwa namtumia nikiwa huko haikumtosha, ama intention yake ilikuwa gani kuuza mtoto?
Oh.
He.
Oh,
Mtoto wangu ako Mombasa, amefanya hata kuuzwa, hayuko hata kwa mikono ya hata familia yangu, hana hata mtu wa, si mtu hata wa kwetu.
najua si rahisi. Ndio, ni kweli mtoto alifanya kuuzwa, na nitashukuru Mungu ya kwamba hata aliyempokea kwa njia moja ameweka ama amemweka tu hali, ingawa sio mtoto wake, lakini amemweka tu hali njema hata kama.
We. Hebu daktari, hebu nielezee vizuri. Sasa aje juu sasa mimi sikufikiria mwanaume anaweza aje mtu anaweza aje we ni baba mtoto, uchukue mtoto wako mwenye umemzaa, uende umuuze.
Oh, ndio, ndio, ndio.
Tena hata umuuze ati place ati unaweza Mombasa atokomee, yani aende akienda. He?
Kwa kila jambo ama kwa kila kitu kinakuwa na sababu, na huyu mwanaume ama huyu anaitwa nani, huyu bwanako, ni kwamba alikuwa amemalizana na wewe kabisa. Bwanako alikuwa ashamalizana nawe, ndiposa akavuruga nyumbani kwenu na akakuja akauza mtoto, kwa kuwa mamlaka yote aliyokuwa nayo hakuna mtu yeyote yule, hakuna mtu yeyote yule angemuuliza chochote. Hakuna mtu yeyote yule angeuliza ya kwamba mtoto ako wapi, amna yoyote. Ni sawa sawa.
He.
Ndio akachukua yale majukumu, akachukua ile nafasi, akasema ya kwamba mimi nauza yule mtoto. Okay, ajenda ya huyu mwanaume ama bwanako, kwa njia mwingine nitamuita bwanako ama baba mtoto, ilikuwa hauze yule mtoto ndiposa aweze kuleta amani katika familia yake ama boma yake ambayo ako nayo sasa hivi.
Nataka kumaanisha yani kuuza mtoto wake apate amani.
Ndio.
Inakuwaje mtu baba mtoto achukue mtoto wake blood kabisa mwenye amemzaa ni mtoto wake aende amuuze ndo apate? Sasa hiyo ina make sense aje?
Hiyo ilikuwa pressure kutoka kwa aliye ama sasa hivi ambaye ni bibi yake.
We. Unamaanisha yani aliuza mtoto wake ndo aridhishe yule mwenye.
Asante, umetumia neno zuri.
Yani mwanaume kwani kunipigia simu, ananipigia simu kila siku, mimi namtumia pesa.
Sababu gani yule mwanadada aliyoleka pale alikuwa na hakuwa na ile furaha. Kwanza wakati alipokuwa anajua ya kwamba na si eti walipokuwa, sababu huyu mwanamke pia sio mtu wa mbali na wewe ambaye ameoleka pale.
Ndio.
Hakika ni kwamba huyu mwanadada hakuwa na ile furaha ya huyu mtoto, maisha anayoishi, na zaidi ya yote anajua hakika mamake ako wapi, Ujerumani. Hivyo ndiposa wakukuja na ajenda ya kwamba tukiuza huyu mtoto atatoka na atakuwa kikwazo tena kwetu, na pesa yeyote ambaye mamako anamtumia kuhusu huyu mtoto, sisi wetu watanufaika.
So daktari, niulize hapo, time yenye huyu wanga anatuma school fees na mtoto ashauzwa,
Ndio, tafadhali. Yes. Yes.
kwanza kitu ya kwanza, kwa nini Mombasa? Kwa nini walikuja Mombasa? Sababu kuna venye nilisikia ukisema pia huyu jamaa kuna ni kama kuna agano fulani zenye ni kwa nini walikuja kumuuza Mombasa?
Ndio. Jambo moja, hiki ni kikundi ama nitasema ni kikundi, ni yeye na huyu bibi yake ambaye ako naye kwa sasa hivi. Hizi ajenda zote za kuuza mtoto zilikuwa kutokana na nani? Huyu bibi. Huyu bibi Waliposhikana, nitasema ni washirika wakuu
We.
katika mambo ya giza. Ni washirika wakuu katika mambo ya nini?
Oh. Sasa mtoto wangu akatumika kuwa yeye ndo,
Katika mambo ya giza. Naomba unisikize na unisikize kwa makini. Na huyu mwanadada akaleta ile force na wakaungana na baba mtoto, wakakuja kwenye walikuja hui Mombasa tuko, wakaenda wakafanya mambo walizo, sababu hata huyo mtoto walimbeba kabla auzwe, walimbeba wakampeleka walikombeba, akafanyiwa mazingaombwe yule mtoto alizofanyiwa, na zaidi ya yote watu wakafunikwa macho, kwa sababu hakuna mtu yeyote atawahi ulizia yule mtoto. Hata wewe ungekuja ufike na hakuna jambo lolote. Shukuru Mwenyezi Mungu tuliweza kupatana, kwa sababu isingekuwa vile hakuna mtu yeyote angeuliza swali lolote kuhusiana na yule mtoto.
maana hata ukiangalia vitu zote yenye alikuwa sasa ananipeleka mpaka mahali kwenye mtoto
Yes.
mpaka ananionyesha hapa mtoto wako ndo aliingia, hapa ndo yani hata akona ile audacity, akona ile courage.
Ndio.
We.
Hivyo huyu mwanadada na huyu mwanaume, na nitarudia kwamba mwanadada si mtu wa mbali na wewe, ingawa huo wakati utafika.
Ndio.
Mwanadada si mtu, mwanadada ni mtu anayejua vizuri, anakuelewa vizuri, anaelewa familia yako. Hivyo walipoungana ndio unaona mambo yalienda, hayakuwa mangumu kwa baba mtoto, yalikuwa smooth step to step. Wakati walienda wakapeleka yule mtoto akafanyiwa zile alizofanyiwa, akavalishwa vitu alizovalishwa, ndio wakapata customer, ama nitamuita mtu hawa wanaonunua watoto wanaita nini? Lakini ukapata yule mwanadada kwa njia nyingine ambaye aliyonunua yule mtoto, sitamlaumu sana. Kwa nini? Ajenda yake ilikuwa kununua mtoto, lakini yule mtoto alimnunua bila haki. Ni kweli, hakika watoto wananunuliwa, ni sawa sawa, lakini ile pressure kutoka kwenye watoto walipelekwa, kutoka jinsi hawa watu walienda, vitu mtoto akapewa akanywa, vitu mingi zaidi.
We.
Hata mtu ambaye walienda kumpea ni mtu ambaye walikuwa wanafanya biashara na yule mwanadada, ni mtu alikuwa katika business na yule mwanadada.
Sasa mtoto wangu, yani huyu mwanaume yani akachukua mtoto wangu akamuuza.
Yes.
After pesa zote nimekuwa nikimtumia.
Na wakapewa pesa wakaeka kwa mfuko. Na hii school fees yote ambayo unatuma, unaambiwa, unaambiwa sijui uende ununue nguo,
Ananitisha school fees, kila sijui uniform, sijui nini, yani kila mahitaji ya huyo mtoto.
hiyo ni kwa wale walio pale nyumbani.
Kuanzia nimwache. We.
Sababu sijui kama nilikuambia nyuma ya kwamba huyu mwanadada ama aliyoleka pale ako na watoto wawili.
Ndio.
Hivyo hiyo ni faida, si kwako mtoto wako, ni faida ya.
Yani daktari nakwambia huyu mwanaume alikuwa kila mtoto anataka hii, mtoto anataka school fees, mtoto sijui ni mgonjwa anataka pesa ya hosi.
Na ndio maana kama wakumbuka vizuri nikikuuliza pale nyuma, wewe kama mzazi au kuwa unaona manufaa ya kuongea na mtoto, ukitumiwa picha tu uambiwe huyu ni mtoto na maongezi yake, unaambiwa sijui ako shule, sijui ako nini.
Mimi hata nilikuwa nikimpigia tu simu nikimuuliza na mtoto, ananiambia mtoto ako sawa, mara anacheza. Yaani ananipitisha pitisha tu hivi, hata hiyo akili ya kuwa ati nimwambie hebu mpe simu haiko. Mimi akiniambia tu ako sawa nasema tu ako sawa. Akiniambia mtumie hii namtumia.
Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kwamba zile vitu ulizofungwa nazo, zilizowekwa kwako, yani hata vitu zingine naona wakati nilikuwa katika maombi, yule mtoto alikuwa anazungushwa kwa moto round.
We.
So sahii mtoto mwenyewe yuko kwa hali yake.
Mtoto hako tu, nitasema mtoto hako tu, lakini hakika ni kwamba yule mtoto kuna mengi yule mwanadada ambaye anaishi naye haezielewa. Haezifanya nini? Haezielewa. Lakini in spiritual realm mtoto ako na masaibu mengi. Na yule mtoto, na pole kwa kusema hivi, huwa anakaa chini, anakaa sababu kuna ule mvuto alikopelekwa. Ni kama nitatumia lugha gani? Ni kama yeye hajielewi pahali yako, amechanganyikiwa
We.
kwa ule mvuto,
Yaani mwanaume hakei, yaani yeye aliuza tu mtoto na akasahau.
sababu Anaona watu tofauti, ambaye anamuona ni tofauti na ambaye alikuwa anamuita baba ni
Ni tofauti.
So ndio maana huyu jamaa anakuanga na mapete zingine zenye hata hazieleweki.
Asanti. Ndio, hata zaidi kuna mambo mingi ambayo ako nayo na wakati wake utafika. Kuna huyo ni mtu Jesus Christ.
Mi kitu yenye daktari mi naweza kurequest, sababu tumetoa huyu na pia mi nimekuja mpaka Mombasa.
Ndio. Ndio.
Naweza request tukitoka hapa Mombasa before masaa ifike ya kutoka, at least atoke na mtoto wake.
Ndio. Ndio. Mtoto sina shaka, mtoto utampata.
Amenihakikishia kwamba nikitoka, yani nikitoka tu Mombasa nitatoka na mtoto wangu.
Nilikuita kwa sababu la hilo.
Yaani nimuone tu ndio huyu mtoto wangu, ndio huyu. Yaani niweze hata kumkumbatia mtoto wangu.
Ndio.
Mwenye nilikuwa nimehakikishiwa ashakufa, ashatokomea, hata hajulikani ako wapi.
Ndio.
Leo hii daktari ananiambia leo namuona mtoto wangu.
Yes.
Yaani na furaha.
So mi kitu nataka sasa, mwenye aliuziwa mtoto tutapatana naye aje?
Ndio.
Juu hata mimi nataka kujua aje mtoto.
Sababu nimesikia ukisema yeye hana makosa.
Ndio, hana kosa lolote.
So tunaweza patana ndio hata yeye tupate atuambie ni nini exactly yenye ili happen.
Ndio. Kuhusiana na swali ya aliyeuziwa mtoto ama aliyenunua mtoto, kupatana naye sina shida na hilo. Hakika huyu mwanadada kwa muda usio mrefu like 30 minutes atajileta mahali tuko. Msiulize atajileta vipi, lakini atajileta mahali tuko.
Ndio.
Na wakati atajileta tutakuwa na maongezi naye, na nina hakika ya kwamba mwenyewe, sababu nimewaambia ya kwamba yule mwanadada hana kosa lolote, mwenyewe atatuwezesha kutupeleka mahali mtoto
Ndio.
Mtoto wako.
ambapo ni nyumbani mwake.
Mtoto wako. Daktari, yani hata sijui nikushukuru vipi yani.
Yes. Kwa sababu mama ama mwanadada ana kinyongo yoyote, sio ni yale mambo yalikuwa pushed kwake.
Okay. Kupenda kwake.
Ni sawa sawa.
Oh, ndio.
Na ndio mwishowe kama ingetokea ikuje kusemekana ya kwamba ni yeye alikuwa na nini makosa, hata wangemuwekelea wakati haya yote ikuje isemekane wakati huyu hizi, unajua kuna law, unajua kuna law.
Ndio.
Na hakika hii yote tuseme kwa mfano singekuwa pale, haya yote unapelekwa sijui wapi wakati haki na ni huyo kijana alikuwa anasema ya kwamba askari walikuja, ile kesi ingefuatiliwa, ukweli ungetokea.
Ndio. Ingejulikana.
Ni sawa sawa.
Ndio.
Na ndio maana mwishowe kama inge backfire, yule mwanadada angeambiwa nini alifanya kumteka nyara.
Mtoto.
Ni sawa sawa. Lakini kwa yote nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ameweza kutupatanisha na mwanadada atakuja. Kwa hivyo tumpe tu muda, atajileta pahali tupo na tutakuwa na maongezi naye.
Yaani tu daktari, mimi kitu nataka tu yani ni leo tu. Yani vile umeniambia tu, yani iwe tu hivyo.
Ndio, ndio,
Ndio itakuwa furaha yangu, yani nitafurahi kuniunganisha mimi tena na mtoto mwenye hata ingekuwa so wewe, hadi hata sijui ingekuwa tu hiyo story imeisha tu hivyo.
ndio.
Juu hata ningemwamini na story ingeishia tu hapo.
Yes. Thank you, thank you.
Lakini kwa sababu umeniambia nipande ndege kutoka Nairobi immediately, hata nimesema hata siharibu hata dakika, vile Gidi simu ameikata tu nikasikia daktari ananiita.
Ndio. Ndio.
Nimebidi tu nitoke immediately.
Huwa naambia watu ya kwamba sababu la kupatana nami inakuwa ni uwepo tu wa Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Wengi wanatamani kupatana nami ingawa hawajui jinsi. Hivyo basi wakati ulipatana nami, hakika jua ya kwamba mambo yako yataenda salama. Na ndivyo huwa wanaelekeza watu ya kwamba kama unanitafuta, kama ungependa kunijua ama kunipatana na mimi, unaweza tafuta kijana yangu, atakupea nambari zangu, na wakati tutaweza akikupea nambari zangu tutaweza kuwa na maongezi, tuweze kujua, sababu hapa nje watu wanapitia mambo mengi, watu wanapitia shida mingi, na kwa yote usaidizi ni kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Ndio. Ndio.
Ndio.
So guys, wacha tufike hapo, wacha tutulie kidogo. Tumeambiwa within 30 minutes huyu madam atakuwa hapa. So wacha tumngojee akuje, alafu ndio tuone vile mambo itakuwa. For now, bye bye. Tupatane kwa next episode.